Sisi kabla kituo hatujafikiwa na mradi wa kituo cha afya, tulikuwa tunatembea umbali wa kilomita kwenda Mbeya kilomita 250, kwenda Itigi kilomita 200. Ndipo tulikuwa tunapata huduma kama sisi kama kina mama. Kabla hujafika hospitali kwenda kufanya Itigi Mbeya, unaweza ukapata kifo njiani, ukashindwa kujifungua. Kwa hiyo mauaji ya kina mama yalikuwa mara kwa mara kwa kukosa huduma ya kituo cha afya. Na tunashukuru kupata huu mradi, tunatatua changamoto nyingi sana kina mama. Kwanza tutakuwa na amani zote, tutapata huduma kwa wakati. Hata sasa kina mama, jengo letu la mama la mtoto likishaisha, tutajifungua vizuri kabisa bila shida yoyote.
Pamoja na umbali wa kutoka Kambi Katoto hadi Chunya, moja kwanza changamoto barabara, pili usafiri. Usafiri wa hapa ni mabasi, mabasi yanapita kwa masaa. Mama mjamzito akiumwa uchungu saa 12 basi linapita saa 4, inabidi asubirie mpaka saa 4 litakapopita. Atapanda lile basi na abiria wengine, naye ni mgonjwa mjamzito. Ujauzito, uchungu kama uchungu kwa abiria inakuwa kwanza ni kero. Mnaumwa, mama mjamzito anataka akae peke yake, akae faragha, ule ni usumbufu. Unakuta abiria anatakiwa ashuke Lupa, yule mama ni uchungu umezidi, anatakiwa ni gari la moja kwa moja. Hiyo changamoto tulikuwa tunakutana nayo kubwa. Ilikuwa inasababisha vifo kwa wajawazito wengi kutokana na usafiri. Kituo hiki kitatusaidia. Kwanza kimetupunguzia gharama ya usafiri, mama mjamzito, hela unayokuwa umedunduliza tutajifungulia hapa hapa, zile hela zitatusaidia kwa matatizo ukishajifungua. Tunakishukuru kituo cha afya, tunaishukuru serikali kutuletea kituo cha afya Kambi Katoto. Kweli kina mama tumefurahi, tumefurahi. Changamoto za barabara tumeondokana nazo, sasa tutajifungulia hapa. Wajawazito operation zote tutapata hapa.
Ukipata ujauzito unaanza kupata wasiwasi kwamba lazima tuanze kuandaa hela za kwenda hospitali, kwa mfano Itigi au Chunya. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto ni nyingi, lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuongoza huyu mama yetu wa nchi, tutapata huduma vizuri.
Huku ni mbali kilomita karibu 100 kutoka pale Chunya, 200, na huku tena kuna kilomita zaidi ya 200.
200. 200, 204.
Kwa hiyo tuko katikati hapa, ni kwamba ni sehemu ambayo inahitaji sana uangalizi wa karibu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwanza wao wenyewe kwa kupokea kituo cha afya ambacho Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameleta pesa. Tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili, kituo hiki nataka tarehe 30 mwezi wa 6 kianze kufanya kazi. 30 mwezi wa 6 kianze kufanya kazi. Swala la kuchimba kisima waanze process haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana. Umesema kwamba mnaweza kufanya mchakato mwezi wa 7 mwanze kuchimba kisima. Mimi namwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ahakikishe kwamba swala la kuchimba kisima kuna utaratibu mwingi, hata kubadilisha matumizi na vitu vingine. Kwa hiyo ninachohitaji mimi ndani ya mwezi mmoja mpaka kituo hiki tunakifungua, kituo hiki tunakifungua tarehe 30, basi tayari maji yawepo kwenye kituo hiki. Aletwe mganga hapa, na mganga wenyewe jinsia ikizingatiwa, awe wa kike na wa kiume.
Wa kiume.